Safari ya imani, natembea kwa imani, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani
Mungu akubariki sana. Wapigie makofi watu wa nyumbani, wapigie makofi mazuri watu wa nyumbani. Hallelujah. You are there in Saudi Arabia, you are there in Pakistan, Somalia, England, US, Australia. Karibu sana, welcome. Ehe, tumefundishwa tu asubuhi tukaambiwa tuvae nguo mzuri, so mpaka tuvae nguo za kimataifa. Esther chapter 1 verse 10. Esther Mwanzo 10 nasema, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bigtha, Abona, Bigatha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamulete Vashti malikia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakinda uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malikia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, na hasira yake ikawa ndani yake. Ruke twende 19, mstari wa 19, verse 19. Basi mfalme akiona vema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria ya Wajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalikia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye. Tusome tu hapo Esther chapter 2 verse 12. Esther 2:12. Esther 2:12. Basi alipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali alikiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso kwa wanawake. Turuke kwende 15. Mstari wa 15 unasema, hata ilipowadia zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote walipomuona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndiyo mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwa ibada ya leo. Topic yangu nimeandika it is your turn. It is your turn. Ni masaa yako, it is your turn. Ni kwa majira yako, it is your turn. Maandiko inazungumza kwa wale watu hawafuatilii sana. Ukianza pale Esther chapter 1 verse 1, kuna mfalme anaitwa Ahasuero. Ahasuero alikuwa ni mfalme, na maandiko inasema akaweka sherehe kwa sababu alikuwa na pesa, akaweka sherehe na alikuwa na Na mrembo mmoja anaitwa Vashti. Yule mke wake alikuwa ni mrembo sana, watu wakakunywa wakakula, na akasema masaa yamefika, akawaoneshe mrembo wake. Na masaa alipolewa sana, wakawa na furaha, akatumana yule Vashti mrembo wake aitwe. Maandiko inasema alipotumanwa Vashti alikataa. Alipokataa watu wakaghadhabika, mfalme akakasirika. Ameandaa watu ya kwamba ako na mrembo, kuna mrembo ako naye, mke wake ni mzuri sana, ako na barua nzuri amesomea, akamwalika na yule mama akakataa. It is my prayer tonight, let your enemies make mistakes that will disqualify them from their positions in the name of Jesus. Maandiko anasema Vashti akakataa. That is why nakwambianga jifundishe kuomba. Maandiko anasema Malikia akakataa mwito. Alipokataa mfalme akakasirika, na wale wazee wakasema, watu wale wengine wakipata habari kama hizi watatuona tunakaliwa na mabibi zetu, watatuona tunadharauliwa, sasa itakuwaje? Maandiko inasema wakasema asitokee tena katika meza ya mfalme tena, na aende akiendanga, aende akiendanga, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba maadui zako watafanya makosa ambayo itawang'oa mahali wamekalia. Wacha maadui zako wanaopigana na wewe, let them make a mistake ambayo itawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Vashti akafanya makosa, akaambiwa enda ukiendanga. Na wakasemaje? Wakasema kuandaliwe wana wa mabikira, kuchaguliwa wasichana warembo wachaguliwe, kuwe na Miss Kenya, kuwe na Miss Africa, watokee mbele za mfalme. Na wakawekwa mahali, wakapewa mafuta, wakapewa chakula, wakapewa mavazi. Na ile masaa waliokuwa mahali pale, kuna dada anaitwa Esther. Esther alikuwa pale. Esther ana mama ana baba. Esther alikuwa tu ni ako pale ni yatima. Esther kuna kitu alijua. Esther alikuwa katika ita ugenini. Maandiko inasema akapata nafasi, akapeana barua yake, akatuma ombi la kutafuta kazi. Alipotuma ombi, akawekwa katikati ya wale wadada. Maandiko inaniambia ya kwamba wekawa, maandiko inasema Esther chapter 2 verse 15, wote wakatolewa, lakini mstari wa 15 ikawa ni zamu ya Esther. Esther aliwaachilia wote wakaenda. Esther akawaita wadada wakatokea, kila mtu na staili yake, kila mtu na mapambo yake, wote hawakukubalika. Esther ako pale nyuma, Esther ako pale anangojea. Yalipofika masaa ya kwake, akatokea bila maringo, akatokea amebeba neema ya Bwana. Na kuja jioni ya leo nikwambie ya kwamba unaweza ukakosa pesa, lakini usikose neema ya Bwana. Unaweza ukawa una sura nzuri, lakini usikose neema ya Bwana. Maandiko inaniambia Vashti akafanya makosa, akafutwa kazi. Mimi huwa napenda mambo ikifika namna hii. Najua ningekuwa nimeajiriwa na muhindi kama wewe, ningeombea wale watu wanafanya kazi ile cheo nataka. Naweza nikaamka usiku ninamwambia Bwana, let that manager, let that supervisor make a mistake which will make him to be chased away. Inaitwa Holy Ghost craft, inaitwa uganga ya kiroho. Vashti akaambiwa sikuje, akakataa, akafanya makosa, akaambiwa nenda ukiendanga. Esther ako pale anaomba. Naona mchana wa leo kuna mtu anaomba, kuna nafasi unatafuta, kuna nafasi unaingojea, kuna watu watafanya makosa, kuna watu watafanya makosa, kuna nafasi ambayo umeingojea, kuna nafasi umekuwa unaingojea, watafanya makosa, watafanya makosa ambayo itawafanya waondolewe na wewe uitwe interview. Na kuambia mchana wa leo, utakapopata hiyo mwito utatoka.
Moto wa kwanza. Esther ako pale anaomba, anasema mimi sina mzazi, anasema kwetu hakuna pesa, anasema hata sura sina nzuri. Anajiangalia. Asubuhi tumefundishwa mambo ya mavazi, na mimi nimekuja nikuambie ya kwamba hata siku ya leo, as you enter to a new season, tunapojiandaa kuingia, na tayari leo ni siku ya pili ya mwezi wa 8, na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba kila mavazi ya kukataliwa yatolewe kwako na uvalishwe mavazi ya kupokelewa, mavazi ya jela, mavazi ya madeni, mavazi ya magonjwa yatolewe, uvalishwe mavazi mazuri. Esther wakapewa mavazi wafae. Na kuombea leo kuna mavazi utapewa mapya. Na kuombea leo kutakuwa na outing, transition in the realm of the spirit. Na kuombea kwa ibada ya leo ya kwamba tutakuwa na maombi. Kuna watu watasafirishwa kwa anga zingine. Esther ako pale anangojea, kuna nafasi anangojea. Naongea na mtu mchana wa leo, kuna nafasi unaiotea, kuna nafasi unangojea. Endelea kuomba Bwana. Wadada wakatolewa, watu wametolewa, watu wamepata kazi, watu wamekula vile wanataka, watu wamevaa vile wanataka. Esther, maandiko yanasema, na zamu ya Esther ikatokea, hakutoka na maringo, alitoka amebeba neema, ametoka amebeba nguvu za Bwana, ametoka na kibali. I pray for you tonight. Wacha ukabebe kibali cha Bwana, chochote ambacho kiko mbele zako kitajiondoa siku ya leo, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Wadada wakatolewa, wakatolewa wote, kila mtu zamu yake ikafika, na Esther akawa tu anawangojea. Asubuhi tumefundishwa mambo ya unajua unaweza ukakuwa unalazimisha watu wa kuheshimu, lakini I tell you today, kama unataka watu wa kuheshimu, carry power of God. The power of God will silence all the arguments. Watu wanakulala, wanalalamika, wanang'ang'ana, just carry power. Esther ako pale anangojea, anawaambia nyinyi nendeni, anawaambia anzeni biashara, oleweni, nenda mukaolewe, nenda mukajitambulishe. Huyu dada amebakia pale anafanya ibada. Huyu dada sio wa kawaida. Naongea na mtu ambaye amechagua ibada, dada ambaye amechagua maombi, ndugu ambaye amechagua kumwishia Bwana. Esther hana haraka. Esther anajua ya kwamba kilicho cha kwake, nafasi ambayo ni ya kwake, haiwezi ikachukuliwa na mtu. Esther hana haraka, anawaacha waende, anawapigia makofi, anawaambia nendeni. Wakatokea na kila mtindo, wakatokea wengine wakaongeza kupe. Oh, ni kobe ama ni kupe? Oh, kupe ni ile mnyama inauma. Wakaongeza mpaka kucha zikaongezwa, zikakuwa kama za shetani, na wakaweka meno waya. Jana nimeona dada ambaye walikuwa wanataka waingie kwa hoteli, tulikuwa tumesimama na jamaa tu mahali, nikaona wameshuka kwa gari, nikawaangalia. Unajua mimi ni mchokozi sana, mimi napenda kuchokoza watu. Kasichana kameshuka, babake ana gari kubwa, matajiri. Kwa meno haina shida, lakini kuna waya wameweka, wanataka watoe ndio wakule. Kamwangalia nikamwambia, hiyo kitu naomba wewe, hiyo meno itatoka yote. Na nikajifanya ni kama sijaongea na nikaenda zangu. Yaani watu wako na pesa mpaka meno haijatoka na wanajaribu kuweka waya, yaani maridadi. Ile waya ukapewa utafungua biashara. Bwana Yesu asifiwe. Wadada zamlio wakatokea, wakadunga vipuli kwa kitovu, masikio kwa pua, wakatokea. Lakini kuna dada mmoja ambaye hana kifuli chochote, dada mmoja hana makeup, hajaongezea kucha, akatokea amebeba neema, akatokea akaonekana amechelewa, akaonekana ni mshamba. Lakini ukibeba neema, ushamba unaondoka, madharau yanaondoka. Alipotokea kufika kwa mlango, mfalme akasimama, saluti zikaanza kuangushwa, Saluni zikaangushwa na kuombea kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikuwe juu yako, madharau yatakomeshwa. Watu wanakudharau kwa sababu gani? Asubuhi tumefundisha, unaweza ukaona watu wanacheka ukadhania wanakucheka. My friend, ukiwa na pesa hautakuwa na mawazo kama hayo. Kuna level unaweza ukafika hata watu wakicheka. Mi kuna suti zangu zimefika hapa, koti imefika hapa, sijawahi vaa nikavaa hivi karibuni. Imefika hapa. Nikitaka kuchokoza watu wanavaa hiyo, nafunga tai. Napita pale Kongowea. Siku moja nilienda feri, wakasema hii wazimu mpya hii. Yesu ukiingia tu mahali mpaka watu wataongea. Mpaka hata kama alikuwa nakula wataweka kijiko chini waanze kuangalia. Maana hawajaiona mkongo kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaogopa watu wakicheka, hautasema na kucheka. Kuna neema na kuombea leo. Esther alijiweka tayari, akajua siku yangu ikifika, wacha watokee wote, masaa yakifika nitokee, hakuna mtu atatulia. When God is campaigning for you, even the devil will fight for you. Wacha watu wanaanza kupigania ni 2027. When God is campaigning for you, hata mapinzani wako watakupigia kura. Najua kura ni siri, hata jua vile imeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther ako pale. Esther anangojea masaa yafike. Esther hana haraka. Kuna vile una masaa maombi ama kuna hali unaweza ukaisha una haraka. Unangojea watu waende. Kuna siku hii kanisa ikiwa ndogo, sijui ilikuwa washirika sita, nafikiri sita. Nikamwalika ndugu mmoja kutoka bara akakuja. Alinijua kama mhubiri ambaye alinijua kama apostle, a prophet of fire. Wakati alikuja hii kanisa ilikuwa sijui imefika hapa, kitu ya kuweka Biblia ilikuwa ni meza. Nikachukua microphone nikaongea kama tuko kwa matanga na ninahubiri kanisani. Nikahubiri. Sasa watu sita utawaambia nini? Nikawa niko pale nawaambia wapendwa, utanitia nguvu, Mungu atakuja. Nilipomaliza ule ndugu nikampisha akahubiri. Tulipomaliza ibada akanisalimia, Bwana asifiwe. Akaniambia, Apostle, I know you. Kulingana na vile nakujua, what have you done? Akamwambia kuna nini? Akaniambia unafaa uhubiri, usihubiri ukiangalia watu, hubiri ukiangalia anga za kiroho. Maana ananijua mimi ni mtu akuchemuka, na vile ameniona ni kama naongoza ibada ya kuzika maiti. Akanigusa moyo wangu, akaniambia kuanzia leo apostle, ukianza kuhubiri usihubiri kama wahubiria watu watatu. Kutoka siku hiyo my friend, moyo wangu ulichemuka. Na ndio saa zingine unaweza kuingia kwa woli yangu ukapata naongea maneno ambayo sio mimi, na usicomment hapo, tutakosana. Maana huko naweza vaa nguo za kijeshi, maana mimi ni mwanajeshi. Naweza nikakuwa na bunduki na mimi kwa sababu mimi ni askari. Usicomment hapo. Don't try that. Sijaribu hiyo. Ndoto zangu nimeanza kusiangalia kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii maisha unaona naishi leo, nilianza kuota kitambo, mapema niliyaota kitambo my friend. That is why mimi marafiki zangu, mimi huwa sina marafiki ambaye anaongea mambo ya kulialea. Hiyo biashara huwa sifanyangi. Ati tukae mahali tuanze kulia Kasongo anatumaliza. Kasongo mimi hawezi kumaliza. I'm too very powerful. I'm too big kumalizwa na Kasongo. Very powerful. Tukae ati kikao tuulizane, wewe mnaonaje tutamalizwa? Mimi huwezi kumaliza. Tunaanza tunaongea, lazima uanze kujiona katika anga. Manyanga ametuambia yeye akitoka anatokanga amevaa nguo vizuri, hata kama ana pesa, toka vizuri. Ukikutana na waizi wanaanza kubabaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kutembea wewe una pesa, usianze kutembea ya kwamba wewe ni mtu ameshindwa. Anza kuweka ushindi wako mapema. Kama una nguo vaa vizuri. Watu wanaposema wameshindwa, wewe exclude, jiondoe katika hiyo list ya watu wa kushindwa. Jiondoe, take yourself out of that list. Maandiko nasema, na ilipofika zamu ya Esther, Esther alipotokea, mfalme alisimama na kuombea siku ya leo, mahali ambapo umepeleka barua ya kazi, umeomba mwaliko, umeomba, umepeleka CV, mahali pale umetumbukisha, Barua yako haitatumika kuwasha majiko. Barua yako mfalme hatalala kwa sababu yako. Maandiko nasema mfalme akawa na furaha, akalewa, wakakunywa, akatumana mke wake akuje, lakini mke wake akafanya mistake, akasema sitakuja. Akaambiwa nenda ukiendanga. That is a warfare. Hiyo ni warfare, hiyo ni warfare ya kwamba may your enemies make mistakes. Maadui zako mahali wataingia wafanye mistake. Kama ni accountant ile kampuni afanye mistake, awekwe shimo la tewa, na hatuna huruma. Mimi hiyo watu mnasema ati maadui ombea, mimi hiyo wimbo siwezi imba. The world is very wicked. That person you refuse to kill will kill you, my friend. Ule mtu unakataa kumalizana naye anakuotea kumalize. Wewe endelea, wawekee mpaka YouTube, wawekee wifi. Wekea shetani mpaka wifi kwako kwa nyumba. But as for me and my house, I will destroy their powers. Tamalizana na wao. Vashti akaitwa akakataa, akafanya mistake. That is the one thing. Shetani anaweza akakufanya ukafanya mistake, ukafanya tu makosa kidogo na ukatolewa katika nafasi fulani, mtu mwingine aingie pale. Hiyo ndio watu wanatafuta. Watu wanatafuta makosa. Walitafuta kwa Danieli, lakini hawakupata makosa hata kidogo. Wacha makosa ikapatikane kwa maadui zako. Ile nafasi ambayo unaitafuta, wacha watu waliokalia hiyo nafasi wapatikane na makosa. Ikafika ni zamu ya Esther. Esther alipotokea, maandiko nasema mfalme akasimama na kuombea tulipo vile tumeingia mwezi wa 8, ya kwamba waliokalia kiti chako, walio katika nafasi yako, Bwana atawaondoa na utapita in the name of Jesus. Esther, wadada wote wakatolewa, na Esther akakuja tu polepole. Ako pale amebeba neema, ako pale hana haraka. Watu ambao wanajua na watakaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya signs and wonders. That is why usicheze na watu ambao wanaomba. They are too dangerous. Watu ambao wanaomba, people who can pray, they can enter to pray. Watu ambao wanaweza wakaomba. Mimi kuna maushuhuda siwezi shuhudia kwa hii madhabahu, kwa sababu wengine you will not understand my mambo ya kiroho. Nimeomba mambo mengi, nimeona watu wananitatiza. Yaani mtu anatoka from nowhere anataka kuniweka kidole. Mimi huwa sidungangu ati kwa macho kwa. Mimi ni untouchable, my friend. Maombi mengi nimeomba, maushuhuda siwezi kushuhudia hapa, nitawekwa shimo la tewa. Na sina risasi, lakini kuna risasi za kiroho niko nazo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachukua tu Biblia na unaomba. Let my enemies, maadui zangu popote walipo, let them make mistakes which will make them to be sacked wherever they are. Hata mimi ningekuwa mwanamke, ati bwana yangu anaoa mke wa pili, hawezi nisumbua, hawezi nisumbua. Huyo mtu anataka kuja kunisumbua, atafanya mistake ambayo atafukuzwa. Tena watapigana sana, watagombana. Mungu akamwambia Musa, inua mikono yako kuwe na giza, na kukakuwa na giza ambayo hakuna mtu aliona mwenzake. Mimi naweza nikakuombea leo, wewe na mke wako hamtaonana usiku, ama mpigane vichwa, nashika hii kichwa, nashika hii, nagonganisha pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akawa katika mahali pa kuomba. Esther akambakia tu anaomba. Esther was a woman of prayer. Hako katika nchi ya ugenini. Uko Mombasa, this is not our land. Tuko katika ugenini, but you can survive in this city. Naweza ukafaulu katika mji huu. Unaweza, Mungu anaweza akakusaidia. Esther, nafasi masaa yaliyofika. This is your season. Naongea na mtu ambaye atasema leo, haya ni majira yangu, haya masaa ni masaa ya kwangu, haya masaa ni masaa yangu. Juzi nilikutana na ndugu mwingine akaniambia, "Ah, pastor, Bwana asifiwe." Akaniambia, "Nakuona siku hizi una post na manguo ya kijeshi." Nikamwambia wewe mwanajeshi. Nikawa namueleza vile mimi mwenyewe nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa just a little boy. Ile nyumba yangu ya ujana Nilikuwa na nilijenga nyumba ya kijana, ya vijana nikajenga. Huyu Lazarus hata alikuwa hayuko duniani. Kajenga hiyo nyumba na nikaweka area ya TV. Kuna mzee alikuwa na TV ya kwetu ile ya black and white. Ile ilikuwa unafanya hivi kitu inaguruma ndani. Ilikuwa inafanya hivi, tunasema iko na mchele ndani, white. Hata hujui mtu anavaa nguo gani. Na alikuwa anatutishia ati ukienda kwake masaa ya wrestling ya Tuesday tunakaa kwa floor. Ikifika tu saa 2 tunaambiwa kila mtu kwao. Tunatoka mbio, my friend. Sasa nilikuwa kijana nikawa nimekasirishwa na huyo mzee. Nikajenga nyumba na nikaweka kikingi pale na nikaweka heri ya TV na kamba nikaingiza. Na nikaingia pale nikawa najiambia niko katika wrestling. Nikakaa kwa nyumba pale nikawa naangalia TV ambayo haiko. Nasema huyo ni John Cena, huyo ni Undertaker, piga mtu na hakuna TV. Sasa hiyo niko kijana na si hata sijui Mungu sana, niko pale naangalia, my friend. Niko pale tu naangalia. Ndio nilikuwa nashuhudia ule ndugu, namwambia ndoto zangu nimetoka nazo mbali. Hivi karibuni itachukuliwa mwanajeshi na Ruto huko ndani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sana sana ukienda katika ulimwengu wa kiroho ama soja ni kwa askari huko ndani. Ndio mhubiri wa kwanza akatuambia siku moja aliambiwa anapigangwa vita vya ubisho kwa sababu alionekana ni kama ni bisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wale mapepo huwa tunapambana nao, tunapambana na mali shababu, mali kaida, ma terrorist wa Kiirani kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nakuombea siku ya leo ya kwamba hii mwezi wa 8 kuanzia leo tumeingia, it is your season. Ni kipindi nafasi yako. Wacha Mungu akupe neema ukae katika nafasi yako. Na unapotembea kuanzia leo, tembea ukijua ya kwamba you are in your season. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua we mambo ya kiroho mpaka mwanzo uiongee kwa kiroho, uanze kuitangaza kwa kiroho. Hivi unaona Lazarus hapa anatumia simu kutuchukua. Hivi karibuni tutakuwa na mitambo. KTN itakuwa inarauka hapa. Tunawaambia leo hatutaki siasa. Tutaki siasa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunamulika hapa, tunamulika tukisema Mathayo, Mathayo inasomwa. As long as we are here, Mathayo inasomwa hapa. Ni kama tutakuwa tunabeba Bible. Tunamwambia Lazarus tunataka Mathayo chapter 2 verse 5. Inakuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiulize itakuwaje. Maandiko inasema ilipokuwa ni masaa ya Ezra, mfalme akasimama na akavishwa pete, akavaa mavazi ya kimalikia na kuombea ya kwamba kuanzia leo utavalishwa mavazi ya kimalikia. Hautaishi vile unaishi leo, magonjwa yatakuondokea, laana zitakuondokea. Laiti ungeona yale mambo naona katika ulimwengu wa kiroho na kuombea kwa ibada ya leo. Laiti ungeanza kuangalia, ungeanza kuona katika realms of the spirit ya kwamba kutakuwa na transition, ya kwamba ukiwa na imani your life will never remain the same again. Na kuombea kwa jina la Yesu, anza kujiona ukiwa pale Equity Bank, ukiwa Commercial Bank, watu wamerauka waweke pesa zao bank. Hata kama una pesa, anza kujiona uko foleni, unaangalia tela 1 tela 2, unataka kumpa pesa akuwekee. Jiangalie mchana wa leo ukiwa na pesa, jiangalie mchana wa leo ukiwa katikati yao. Esther alikuwa ni mtu ana watu wa kumsaidia, lakini alitafuta Mungu na Mungu akamsaidia. Huwezi kuwa mtu mkubwa kuliko ndoto zako. Ubaya wako unaotanga ukifukuzwa. Anza kujiona ukiwa umeendelea, anza kujiona ukiwa umeenda mbali, anza kujiona ukiwa umebarikiwa, anza kujiona ukiwa katikati yao. Na kuombea leo kwa jina la Yesu, uone yale mambo ninaona, uone ya kwamba ukivalishwa mavazi mapya, mavazi ya neema, anza kujiona ukiwa Mungu amekupandisha ngazi nyingine. Anza kujiona si kama mtu anaweza. Mimi niko na ushuhuda, kuna watu nimekutana nao wakaniambia, "Pastor, nimeota usiku nikiwa mgonjwa na asubuhi nikawa mgonjwa." Kama mapepo yanaweza yakatransfer sickness in the dreams, naweza ukaota ukiwa umebarikiwa na ukabarikiwa kwa jina la Yesu. Watu wanaota na magonjwa na inawashika. Kuanzia leo anza kujiona Mungu amekusaidia, amekuinua na utabarikiwa.
Mimi huwezi kuwa rafiki yangu alafu tunakaa chini tunaongea mambo ya kulemewa. Even if we don't have money, we can travel in the realms of the spirit through our knees. Tukatravel kwa magoti, tukawa watu wa maombezi, tukaomba, tukaomba na Mungu akatubariki. Nikupatia ushuhuda siku moja nikimalizia pale town, nimekutana na mtu ako na gari mzuri BMW, ati anataka kunisomea kwa sababu yeye anafungua ya gari tena ananifanyia namna hii, anafungua ya gari ananifanyia hii. Kamwangalia tu, nilimsomea kama mtoto mdogo, maana anataka kunirushia maneno anisomee mambo machafu anataka kunirushia. Ilibidi watu waniambie, bwana tulia tu. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe najiona nikiwa nimebarikiwa. Unaweza ukaniangalia outward ukasema nimeshindwa, lakini there is something that I carry inside me. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimeona rafiki yangu mmoja ambaye ako na ugonjwa, anawekwa damu hapa, inaitwa dialysis. Nikamwangalia nikasikia machozi inanitoka. Nikamwambia, my friend, hii shida uko nayo inaniuma sana. Rafiki yangu sana pale town. Ametombolewa hapa, anaenda anatolewa damu, anawekwa ingine, inaitwa dialysis, yes. Akawa hata mkiongea naye anafanya hivi. Yaani amefunga, yaani anaumia. Kaniambia, pastor, siku hizi mimi nakaa kwa nyumba, siwezi nikafika kazi. Na ni tajiri, mtu ako na pesa. Nikawa namwangalia, roho yangu ikaumia. Nikasema huyu ni rafiki yangu, naomba Mungu anipe uwezo. Siku moja kabla, yaani hivi tunaendelea, nimwekee tu mkono, nimwambie in the name of Jesus, dialysis come out in the name of Jesus. Na ni make sure atapona, si uangushe mtu wa Mungu na akose kupona utawekwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nakuombea siku ya leo ya kwamba it is your season, it is your time. Jiangalie ikiwa ni wakati, uangalia katika roho yako. Unajua naongea na wewe ili uanze kuumba, uanze kuangalia mambo katika roho yako, uanze kujiangalia this season, uanze kujiangalia kama unafanya kazi na unataka umanager, kuanzia kesho ukiamuka kwenda kazini, usiende kama mtu wa kutumwatumwa. Vaa as a manager, anza kuvaa sura za manager. Na usiku ukiamuka usiku saa 8, anza kuambia watu, we beba ile mabox, we ingia pale, we nenda kwa kaunta, we hesabu pesa. Usiku haitateki time, utakuwa supervisor na manager. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ndoto, anza kuota mapema, anza kuona mambo katika ulimwengu wa kiroho. Una transport hayo reality za kiroho, unazileta kwa ulimwengu wa kuonekana. Lazima mwanzo uumbe mambo ya kiroho ndio yalete katika ulimwengu wa kuonekana. Ile wakati uliingia hapa, tumejenga, tumegharamika. Nilikuwa nakuja hapa, wacha nikupatie siri wewe hujui. Nilikuwa nakuja hapa peke yangu, natoa viatu na kanyanga. Na kanyanga, namwambia Bwana, ulimwambia Joshua, mahali watakanyanga wana wa Israeli, they will possess, watapossess. Na ninaomba, kuna maombi wasiombi na washirika, naomba peke yangu, ni maombi mabaya sana, dangerous. Nachukua viatu, naomba peke yangu, naomba, natembea hapa, naomba, na hata mtu wangu sitaki akaribie. Naomba, naomba, because they are very deadly, very dangerous. Naomba, naomba. Na nikawa niko na imani. Watu wanasema huyu kanisa ni ndogo, sijui nani. Mimi nilikuwa na cheki tu, na wacheki na waangalia tu. Naomba tu. My friend, my brother, siku ya leo anza kutengeneza anga zako. Anza, hata kama wewe ni mgonjwa, anza kutengeneza anga zako. Usiishi maisha kama unaishi miaka ni kama muda wako wa kuishi duniani umeisha. No. Anza, hata kama leo hauna pesa, unajitayarisha uuze vitu uende bara. Anza kutengeneza maisha yako, anza kujiandaa. Jione hata wewe unaishi Nyali, jione hata wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo, na Bwana atakubariki. Simama tu na miguu yako, tuingie katika hali za kuomba.